Mimi jina langu naitwa Abdalla Shabani Ngodu, ni mkurugenzi wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA nchini. Na mafunzo ya ufundi stadi pia yanajulikana kama mafunzo ya amali. Kama mnavyofahamu kwamba leo tuna tukio muhimu sana, tukio ambalo lina hitimisha mradi ambao tumeingia na Wajerumani, wanaitwa WHKT. Hawa tumeanza nao muda mrefu katika kueneza mafunzo ya ufundi stadi kwa utaratibu wa uanagenzi pacha, kwa Kiingereza tunaita Dual Apprenticeship Training System. Sisi tunatoa mafunzo kwa namna kadhaa, lakini namna kuu ni ile ya vyuoni na hii ambayo tunaita Dual Apprenticeship Training System, ambapo mwanafunzi anakuwa sehemu kubwa anakuwa viwandani, lakini ana muda mfupi chuoni. Kwa hiyo ana alternate au anabadilishana muda kidogo chuoni na muda mwingi kwenye viwanda. Mradi huu ulianza 2018. Labda kabla ya kusema ulianza 2018, mwanzo kabisa 2011 tulianza na majaribio ya mradi katika vyuo vitatu, vyuo viwili, chuo cha Dar es Salaam, cha VETA Dar es Salaam kilicho kipo pale cha Ng'ombe na cha Moshi. Tulianza program za magari lakini pia umeme. Kwa upande wa Moshi, kwa sababu kazi kazini huko kuna utalii, tulizungumzia program za hospitality, ukarimu na utalii. Lakini baadaye tukaongeza Mtwara na baadaye pia tukaongeza Mbeya katika fani ya ufundi bomba. Na hususan katika mradi ambao umetekelezwa kwa upande wa zana za kilimo, zana na mitambo ya kilimo agromechanics, kwenye chuo hichi cha Manyara. Huu mradi wenyewe ulianza 2018 kwa kushirikiana na wenzetu kutoka Ujerumani, ambapo kwa ujumla unagharimu karibu zaidi ya milioni 600, ambapo katika afua za utekelezaji wa mradi tuliweza kuwajengea walimu wetu wote, walimu wanaofundisha fani za agromechanics katika vyuo vyetu vitano, hiki cha Manyara, Dakawa, Arusha na Mpanda. Kwa hiyo kumekuwa na mafanikio makubwa katika utekelezaji wa mradi, na miongoni mwa mafanikio ni kwamba walimu wetu wamepata mafunzo yanayohusiana na ufundishaji na ujifunzaji wa zana na mitambo ya kilimo, lakini pia wamejifunza mbinu mbalimbali za uchomeleaji, utengenezaji wa zana na vipuri vya kilimo. Lakini pia baadhi walimu wetu wameenda Ujerumani, wameenda kujifunza teknolojia ya kisasa kabisa ya tunaita agricultural machinery mechatronics ambayo inatumia mitambo ya kisasa. Lakini tumepata vifaa vingi vya mafunzo ambavyo vimeweza kusaidia katika utoaji wa mafunzo kwenye vyuo vyetu vyote vitano na hususan kwenye chuo hiki. Pia tumepata vifaa ambavyo vinahusiana na udhibiti wa upotevu wa mazao baada ya kuvunwa, kitaalamu wanaita post harvest loss prevention, ambavyo vitawanufaisha wananchi pia wa eneo la Babati na Manyara kwa ujumla.
Mimi naitwa Mhandisi Ezekiel Magoti Kunyaranyara, natoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini pia ni mjumbe wa bodi ya VETA ambayo ndio inasimamia uendeshaji wa vyuo vyote vya VETA Tanzania. Programu hii ni programu nzuri sana ambayo imeanzishwa miaka zaidi ya 6 iliyopita na ilikuwa na sapoti kubwa sana ya wizara, na wizara imekuwa muda wote inasukuma vyuo vya VETA viweze kuanzisha programu kama hizi kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Na sasa hivi umuhimu wake unaonekana kuwa mkubwa kwa sababu ndio mwelekeo wa nchi baada ya kutengenezwa kwa sera mpya ya mwaka 2023 ambayo inazungumzia habari ya kuwawezesha watoto wote wa Kitanzania waweze kuwa na elimu ya amali au elimu ya ufundi. Yaani mtoto anapoingia shuleni mpaka anapotoka awe na kitu ambacho akiingia mtaani anaweza akaanza kukifanya kwa ajili ya maisha yake. Hiyo ndio sera ya nchi. Kwa sasa ukija huku ambako tunazungumzia habari ya ufundi Mechanical kuhusu kilimo, unakuta kwa sababu 75% ya Watanzania wako katika kilimo, sasa huku ndo penyewe. Changamoto tunaipata ni involvement ya watoto wa kike, lakini kama wizara tumekwisha weka mkakati maalum kwamba katika mafunzo ya kilimo lazima watoto wa kike wachukue kuanzia 50% na kwenda hata 60%. Huo ni msimamo ambao wizara imekwisha weka. Sasa tunaushusha kwa VETA ili VETA waone namna gani wanaweza wakatekeleza. Yaani inakuwa mojawapo ya kama KPI kwamba sisi bwana VETA tutawapima utendaji wenu kwa kuhakikisha kabisa kwamba involvement ya watoto wa kike katika mafunzo ya Agromech inazidi 50% come 2026. Ndivyo ambavyo tumejiwekea.
Rajal Soni ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Kilimo Taifa au Agriculture Council of Taifa, na sasa hivi ni acting mwenyekiti kwa sababu mwenyekiti yuko likizo, lakini pia ni mdau katika mafunzo haya ya agromechanization mkoa wa Manyara, na kituo cha kwanza ilianzia hapa Manyara, na sisi ndio waanzilishi kwa kupitia Rotary Club ya Babati na yule mzee Ruda ambayo pale tulikuwa tumemtambulisha. Baadaye ndio ikazaa matunda ya kuwa na ushirikiano baina ya Chamber ya Skills na Development ya West German pamoja na VETA. Na kulikuwa na chemba mbili. Moja, bahati mbaya kwa ajili ya urasimu wetu na kuchelewa ule mradi wao wakaondoka, lakini hawa wakawa wavumilivu na wakamleta mtu wao alikuwa anaitwa Klein, ambaye tulianza naye taratibu hapa wakati bado mambo ya MOU na nini haijakamilika. Tukaanzisha taratibu taratibu na Felix Ole Ndunkai, na ndio tukapata huo mfumo, mradi sasa ambao ilikuwa inaendeshwa kwa mfumo wa DATS, yani Dual Apprenticeship Training System, ambao kwetu sisi kama wadau sasa, mimi ni mkulima pia na tuna mimi na mashamba hapa, lakini na wenzangu kanda ya kaskazini kuna mashamba mengi na kuna viwanda vingi. Kwetu sisi ni wanufaika kwa sababu unapata vijana ambao tayari wana ujuzi na wanafundishwa miezi miwili au wiki 6 darasani, afu kwetu wanaletwa kwa miezi miwili na nusu mpaka mitatu. Kwa muda mrefu wanakuwa wako field na wanapelekwa maeneo mbalimbali, na yale ambayo hawafundishwi darasani unakuta sasa wanakuja kuyafunza wakiwa huko field, kwa sababu sio kila kitu unafundishwa darasani. Darasani unafundishwa tu ile mifumo na au unafundishwa yani zile theories ya namna kitu inavyofanya kazi. Kwa hiyo tofauti na hiyo, wakija huko sasa wanakutana na changamoto mbalimbali ambao wakiwa na mafundi wetu sasa wanaanza kujua namna kufanya kazi. Kwa hiyo unakuta mtu wa agromechanization anajifunza mambo ya umeme, mambo ya umeme wa nyumbani, magari, matrekta, anajifunza welding, anajifunza, yani yeye anatakiwa awe fundi wa kila kitu. Sisi kule mashambani au kwenye viwanda hatuhitaji fundi ambayo ni bingwa kwenye jambo fulani. Yule ikitokea jambo kubwa basi tutamleta mtaalamu wa kitu fulani, lakini sisi tunataka mtu ambayo atakuwa anafanya maintenance ya mitambo, anafanya maintenance ya matrekta na zana, ili kazi zetu ziende kwa unafuu. Kwa hiyo hawa ambao namaliza hapa wamekuwa na manufaa makubwa kwetu sisi ambayo kule mashambani au kwenye viwanda.
Final conference. I am Hermann Röder. I have been the project manager in the first 3 years, and I'm very glad to be here and that you invited me, VETA and the West German Crafts and Trade Skills Council, to this final conference, because I know many of you and I can say I know many friends here in Babati. So when I came to Tanzania for the first time in 2016, I remember very well, it was December 2016, 8 years ago, accompanied by Bettina Müller from SEGWA on behalf of the Federal Ministry for Cooperation and Development. It was not foreseeable that there would be such a long and successful collaboration. This was preceded by a German government delegation that identified With the Tanzanian counterparts three areas of cooperation. Firstly, the dual apprenticeship training. On this topic worked already VETA and the Chamber of Crafts Hamburg a long time ago. Secondly, it was the training of agromechanics. On this, it was a focus in the project. And thirdly, preventing post-harvest losses. These three topics have characterized the project work throughout. But before we now hear Mr. Ezekiel, we would like to have a round of introduction. We had partly on yesterday evening a round of introduction, but this round is a little bit different because we are so many participants, so everyone has only 1 minute, repeating 1 minute, to say his name, his institution, and what he already heard about the project. It's enough to say I heard only the best about the project. More statement is not necessary.